Ni kama Kajala Masanja haamini anachokiona mpaka sasa hivi. Wanasema kwenye maisha bana, siku ni moja tu, hapa leo tulionayo, ya kesho hayakuhusu. Ndio maana kuna mshikaji alisema ukipata nafasi ya kuishi siku moja, ishi kama hutoishi tena kesho, kwa sababu tomorrow is not your day. Yani ni siku ambayo haipo mikononi mwako. Hiyo ni imagination kwamba kesho nitafanya hivi, but you don't know kama kweli kesho utakuwa hai and you can do hiyo kitu ambayo unaamini unaweza kuifanya kwa hiyo kesho bandogo, si ndio? Mimi nafurahi kina mwanaume kuona unaitazama Hot Chamber sasa hivi kutokea popote ambapo unaitazamia, unaweza kuendelea kuniandikia ujumbe sasa hivi, tukawa tunaenda sawa tu, itakuwa inapendeza ile kinoma anoma. Nilizungumza pia juzi kati kwamba moja kati ya jambo ambalo sasa hivi linaonekana kwenye maisha ya K Masanja, Kajala Masanja, mjanja, sema hivyo Masanja, ni pamoja na kuishi maisha ambayo tofauti na yale ambayo tulikuwa tumeizoea kwenye hii familia. Nawaza tu kwamba hivi ni kweli ni aina ya wanaume ambao walikuwa nao ndio walikuwa wanawafanya wao wanaishi yale maisha, kwa maana ya Konde Boy kumfanya Kajala kuwa wa mitandao sana, lakini pia Rayvanny kumfanya Paula kuwa wa mitandao sana, cause this time round hizi tabia hazipo tena, sio kwa Ray, sio kwa Konde B, hawana kabisa hizo tabia. Yani sio kwa Kajala namaanisha, wala sio kwa Paula, hawana hizo tabia. Nawaza tu kwa sauti kwamba hawa wana ndo walikuwa wanaleta hizi mbanga, au wao ndo wanapenda sana maisha ya kiki, kwa sababu mtu mzima Badi Marioo hayupo kabisa upande huo, sioni kabisa akiwa ana entertain hizi mitikasi, lakini washikaji wanetu naona kama zinawapa raha sana hizi mambo. Au sio? Hatari sana na nusu. Sasa kwenye hii wiki watu wengi wanaamini pia kwamba hali ya Kajala ni mbaya kwa sababu tumeanza kuona ameanza vimbwanga naye pia kwenye mitandao ya kijamii, tofauti na hapa katikati alivyokuwa ametulia. Kwanza juzi Kajala kaposti video akiwa anakata viuno, unajua zile watu wakasema da, amemisi yale maisha ya kuzungumziwa kwenye mitandao. Sasa hivi unaambiwa nafasi ya Kajala Masanja imepokonywa na mrembo Posh Queen, cause yeye sasa hivi sisi ndio tunaishi naye, tunamzungumzia wakati wote kwenye mitandao yetu hapa Hot Chamber, tuko naye vile vile. Kajala bana amekuwa si mtu wa matukio sana. Unaweza kuona maisha hayako fair kabisa. Ukisema uishi kwa kutulia kama mashabiki wanavyotaka, vile wasemavyo kwamba wewe ni mama mtu mzima, usifanye hivi, unaharibu na nini, ndio unaonekana tena unakosea, kwa sababu nimewahi madhara ya kuishi haya maisha kuwa low key, yani unakuwa sio mtu wa matukio, hata mambo ya ubalozi balozi kwenye makampuni unakuwa unayakosa. Ni kama sasa hivi tukapa Paula tangu awe mtu wa ndani, kwa maana tunasikia pia kuhusiana na yeye pia maybe kusubiri kujifungua, maybe ndio sababu ambayo imempelekea kuwa cool kiasi hiko bana. Lakini tumesikia pia moja kati ya jambo ambalo limempelekea yeye kuwa cool ni pamoja na kujifunza kwenye maisha kwamba maisha ya mitandaoni ukiendekeza hajawahi kuwa poa kabisa. Hizi ni imagination pia kutoka kwa mashabiki vile ambavyo wamekuwa wakiziandika kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi challenge kubwa ambayo inatembea sana, watu wengi wanasema pole Kajala Masanja kwa sababu nafasi yako imechukuliwa na Posh Queen, mrembo ambaye kiukweli ni aina ya wale wanawake ambao Konde Boy alikuwa akiwapenda sana, wenye nyama mingi, mabodi, kwenye mabodi pale wako na nyama nyingi sana bana. Hamo bana ni moja kati ya wasanii ambao wanapenda wanawake wenye makalio makubwa sana, so that's why yupo na Posh Queen, na watu wanasema baba, hapa kama utamwacha na huyo kusema unahitaji wenye nyama nyingi, sisi tutasema wewe ni muhuni. Tunaikumbukwe pia Konde B Boy ameahidi before ya birthday yake atakuwa amefunga ndoa this time mwaka huu hapa. So before ya kushuhudia birthday ya Konde Boy tarehe fulani, basi wewe utakuwa unashuhudia pia ndoa before ya yote, mwali akivishwa pete na nini na vyeti maybe vikisainiwa hivyo. Yani watu wengi wanaogopa pia mambo ya kuoa, wanasema wanawake hupenda mali. So unaandika tu majina kama Hakimi, kwani shilingi ngapi? Tofali za mama, simenti ya mama pia, hata kama mtabomoa nyumba hivyo. So tusitishane sana kuogopa kuoa na vitu kama hivyo hapa. So hivi ndivyo vitu vinavyokwenda bandugu. Nafurahi sana kuona unaitazama Hot Chamber That Told You. Pamoja na sauti yangu leo kutakuwa poa, lakini ujumbe tumefikishiana bana. Unadhani ni kweli Posh Queen amechukua nafasi ya Kajala Masanja as people said? Itakuwa fresh kama utaniandikia ujumbe pia kupitia nafasi ya maoni ya Hot Chamber.
Right now niambie tu ni kweli ama ni maneno ya wanadamu unaona hayana maana. Ewe ndugu mshabiki, mimi naitwa Samba Binamu hapa na sasa na hapa mpaka baadaye baadaye.